Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum mtazamaji wa AJ Online TV, nawe pia ambao unatufuatilia kupitia Zainab Online TV, bila shaka haujambo na karibu. Mimi ni Hassan Yusuf. Watu wenye silaha wamevamia vijiji vitatu kaskazini magharibi mwa Nigeria na kuua takriban watu 48. Nigeria imekumbwa na mashambulizi ya umwagaji damu katika miaka ya hivi karibuni. Mashambulizi hayo yalianzia kaskazini mwa nchi na kisha kuenea katika maeneo mengine ya nchi ya Nigeria. Afisa mmoja wa eneo hilo ameliambia shirika la habari la AFP kwamba takriban watu 48 wameuawa katika mashambulizi ya silaha kwenye vijiji vitatu vya jimbo la Zamfara kaskazini magharibi mwa Nigeria. Aminu Suleiman, afisa utawala katika jimbo la Bukura, amethibitisha kutokea hujuma hiyo na kusema jumla ya watu 48 wameuawa na magenge hayo katika vijiji vitatu vya Damri, Kalahe na Sabon Garin ambavyo vimeshambuliwa. Maeneo ya kaskazini magharibi na katikati mwa Nigeria yamekuwa yakishambuliwa mara kwa mara na makundi yenye silaha na uhalifu katika miaka michache iliyopita, ambayo yanavamia na kushambulia vijiji, kuua, kuteka nyara, kupora na kuiba mali za watu. Tarehe 11 Aprili, shambulio la silaha lilifanywa katika vijiji kadhaa vya katikati mwa Nigeria, liliua takribani watu 80 na wengine 70 walitekwa nyara. Kundi la kigaidi la Boko Haram lilianzisha mashambulizi ya silaha mwaka 2009 kwa lengo la kujiimarisha kaskazini mwa Nigeria na baadaye lilipanua mashambulizi yake hadi katika nchi za Niger, Chad na kaskazini mwa Cameroon. Makumi na maelfu ya watu wameuawa katika mashambulizi hayo na mamilioni ya wengine wamelazimika kuwa wakimbizi. Hii ni AJ Online TV. Asante pia ambaye unatufuatilia kupitia Zainab Online TV. Kama bado hujasubscribe, kisha una subscribe ili uendelee kupata pia taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment kwa sababu haya yote ni katika kuonesha upendo. Mimi ni Hassan Yusuf.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.